Baada ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, ameweka kipaumbele cha juu sana katika kurahisisha mazingira kwa wafanya biashara na wawekezaji. Tuna mpango au mwongozo ambao serikali na wafanya biashara tulikaa pamoja tukasema sisi tunataka biashara ikue, biashara ndani ya nchi, biashara na wawekezaji kutoka nje. Changamoto ni zipi? Na baada ya kuzibainisha ni kwamba tufanye nini ili mwekezaji ajisikie vizuri, kwa sababu kuwekeza ni gharama. Na sisi tunataka mwekezaji apate, lakini na Tanzania nayo ipate. Tunasema win-win. Kwa hiyo tulitengeneza huo mpango tunaita blueprint for regulatory reforms to improve the business environment. Mazingira ya biashara nchini yanaendelea kuwa mazuri na ni dhamira ya dhati kabisa ya serikali. Tumejiwekea utaratibu kwanza wa Mheshimiwa Rais mwenyewe kukaa pamoja na wafanyabiashara kwenye National Business Council. Unakaa nao, tunazungumza challenges tulizonazo, wapi tumefanikiwa, kwa nini hatujafanikiwa, tufanye nini ili tuweze kwenda mbele zaidi. Na kwa kweli biashara sasa inachangamka, inachangamka. Ninataka kuambia karibuni sana Tanzania, waambieni na wawekezaji wengine kutoka Burundi, karibuni, karibuni Tanzania. Tanzania ni sehemu salama ya kuwekeza rasilimali zenu. Tanzania ni sehemu salama kabisa ya kuwa na hakika kwamba mkiwekeza mtapata thamani ya kile mlichowekeza. Na mimi nimefurahi sana kwamba kama balozi alivyosema kampuni 14, 17 kuja kuwekeza Tanzania ni jambo zuri. Na mimi nimefurahi pia kwamba na kampuni za Kitanzania pia zipo hapa kuwekeza katika Burundi. Unajua ni ajabu sana. Hivi kwa nini? Kwa nini Burundi? Kwa nini Tanzania tufanye biashara na nchi nyingine huko za mbali? Wakati sisi wenyewe tuna mambo mengi ya kufanya biashara. Na ndiyo maana chini ya Umoja wa Afrika wakuu wa nchi walifanya uamuzi wa makusudi kuanzisha ukanda huru wa biashara wa Afrika, the Africa Continental Free Trade Area. Ni kwa sababu tuna fursa ya kufanya kwanza biashara ya sisi wenyewe. Tunatafuta masoko huko kwingine, wakati ambapo kuna bidhaa Tanzania inahitaji zinapatikana Burundi. Kuna bidhaa zinapatikana Tanzania, Burundi hawana. Kwa hiyo kwa nini tusifanye biashara?